Wakati tunawaita tukiwa na jambo wanakuja. Kuna watu wengine unaweza kuita uwakose, lakini hawa ni marafiki wa karibu na ni marafiki wetu. Pasta wao ni rafiki mzuri, ni pasta ambaye anapenda kufurahi sana na anapenda kanisa hili letu. Kwa hivyo wakati ametutumia washirika wake, najua ametuma the best, then ametuma kwa roho yake. Kwa hivyo kile ambacho tutasikia siku ya leo, unajua ni kile Mungu kabisa amepurpose tuweze kukisikia na kuweza kubarikiwa. Kwa hivyo namwalika ndugu wetu ndugu Kamau, naona wamekuja na mke wake, na ningeomba hata yeye akuje ili nitawapatia nafasi wajiintroduce na watuambie ni nani atatuhubiria miongoni mwao wawili, alafu tutaomba. Amen. Basi wacheni tuombe, alafu niwawachie madhabahu. Sasa wao ndio watatutawala vile wakituambia tusimame, tunasimama, tukae chini, tunakaa chini. Na masaa ni mazuri hapa salama, tunaenda na masaa, isipokuwa roho aingilie aseme pitisheni. Tunamaliza saa 7 kamili na ninaona hatujachelewa. Kwa hivyo wacheni tuombe. Baba na Mungu wetu, ni asante kwa ajili ya rehema na fadhili zako. Ni asante Mungu wetu kwa maana unatupenda, na ndio maana umetuleta mahali hapa ili Baba tukaweza kuwa na ushirika na yule mwingine, na pia tukaweza kulisifu jina lako mpaka mahali tumefika, tunasema wewe ni Ebeneza. Ni asante Mungu wetu, tumetenda mambo mengi katika ibada ya siku ya leo, na imebaki Mungu wetu uongee nasi. Kwa hiyo Baba, mtumishi wako amejitayarisha ili aweze kunena na roho zetu. Baba, ninaomba upako wako ukawa juu yake, anointing yako ikawa juu yake, ukamtumie Baba kama chombo, ili neno lako likatufikia kwa njia ambayo tutaielewa na njia ambayo itatujenga na tukue Wakristo ambao wataweza kupigana vita ambazo wanazishinda. Mbariki hata yeye wakati analeta neno lako, na sifa na utukufu zikakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Okay. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yes, nafurahia kukuwa mahali hapa siku ya leo kwa sababu pahali hapa kama vile baba mchungaji amesema, hapa na Kiganjo ni the same. Baadaye hata nikiwa tu nimeketi pale nasikia tu niko Kiganjo kwa sababu mambo mingi na wale wanatembeanga Kiganjo inakaa ama inafanyika mahali hapa inatendeka vile pale Kiganjo inatendeka, na tunafurahia Mungu kuona ya kwamba tulipata watu wa kutuiga. Na ukiona mtu akikuiga ni kumaanisha kuna kitu kizuri kiko mahali pale. Kwa hivyo tunafurahia. Na kabla nilete neno, nataka nimkaribishe my wife ili aweze kutusalimia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Zipora Kamau, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwa upande wangu na nafurahia. Kuna jambo nafurahianga sana ya kuitanishwa na yeye. Nimekuwa hapa tangu Bible study, though sijaweza kujipea marks, nitaifanyia online, nitafuata nijipea marks. Kulikuwa na mafunzo mazuri. Kwa hivyo kama ulichelewa kama mimi, fuatilie ujipee marks. Mbarikiwe sana. Kuna neno limekuwa likinena kwa moyo wangu, the parable of the sower. Na wakati ilikuwa anasema neno linakuja, ingine inachukuliwa na inakuliwa na birds, ingine inaanguka kwa the rocky places, lakini kuna ile ilianguka kwa rutuba mzuri. Kwa hivyo siku ya leo ni maombi yangu kwangu na kwako ya kwamba roho zetu zipokee neno la Bwana, tulifanyishe kazi na litaweza kuzaa mara 160 na 30. Mbarikiwe sana. Tumekuja na vijana wetu wawili, Ivan na Elias. Ivan, simama.
Fanya hivi. Elias, mbarikiwe sana. Nimekuwa nimesikiza bwana yangu kwa miaka mingi sana na neno limekuwa linaninenea. Hata mimi nangoja kutoka kwa Mungu na najua hata wewe unangoja kutoka kwa Mungu. Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu pia akubariki sana kwa sababu pia kwa hii kazi nashukuru kwa sababu ya kunishikilia. Hata kupata mtu ambaye mnaandamana pamoja naye nje ili muweze kuleta neno, pia hiyo ni baraka. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na pamoja na vijana wetu. Na tunafurahia Yesu kwa sababu amekuwa mwema kwetu. Najua hapa ukisimama hapa, si unakumbuka siku za hizo za kitambo, hata wale walikuwa wanaenda katika hekalu, tunaambiwa walikuwa wanafanya nini? Wanafungwa nyororo na pia hata anawekwa kengele. So ukiona madhabahu si pahala pa kucheza, ni pahali ambapo pana ukuu wa Mungu. Kwa hivyo pahali pale ni pahali pa kuheshimiwa. Kwa hivyo najua nitagather courage na nitaweza kuendelea. Na kama vile nimesema, mimi si mgeni hapa, ili unijue vizuri, kwa sababu hili kanisa tulipokuwa tunaanza, the first programmer wa ibada ni yeye anaongea mahali hapa. Yeye alikuwa the first programmer, na kanisa yetu ilikuwa kubwa sana kwa sababu tulikuwa tuna choo. Nakumbuka vizuri sana kwa sababu choo pekee ndio ile kanisa ambayo tulikuwa tumejenga hapa. Na ile siku ambayo tuliingia hapa tulipata tu tent na tukaitumia, nikaongoza ibada tukitangaza hii itakuwa ni kanisa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu madhabahu mahali tulianzia ndio hata iko saa hii. Haikubadilishwa, hawakupeleka pande ile ingine. Mahali tu nilisimama the first time, hapo ndio pia madhabahu iko. Kwa hivyo hapa ni kanisa ambalo najua ya kwamba ni kanisa ambalo limebarikiwa. Na ninajua watu wengi sana hapa, kama nusu ya hili kanisa. Kwa hivyo mimi si mgeni, wewe ndiye mgeni. Wewe kama hujai niona hili kanisa, wewe ndiye mgeni, mimi si mgeni, na nafurahia Mungu. Pia nichukue nafasi hii nimshukuru mchungaji wa hili kanisa kwa sababu ya kuona ni vema nije mahali hapa niweze kunena neno la Mungu. Kwa hivyo namshukuru in absentia kwa sababu alikuwa amenijulisha mahali ambapo wanakuwa ama watakuwa siku ya leo. And it's a great honor kuona ya kwamba mchungaji ameacha kanisa na pia hata ameita mtu wa nje akuja mahali hapa. Kwa hivyo in absentia nashukuru sana, na pia baba mchungaji tunashukuru kwa sababu wakati mlisikia na the church council ya kwamba Kamau ndiye ambaye atakuja mahali hapa, hamkusema huyo asije hapa, mlinikaribisha na ninafurahia. Kwa hivyo Mungu abariki kila mmoja wenu kwa sababu ya kunikaribisha mahali hapa. So Mungu awabariki sana. Na kabla ya tulete neno, najua kwamba tumeketi sana kwa muda. Ni vizuri at least usimame, damu mishipa ipate damu vizuri, ili tunapoingia katika neno, neno liweze hata uweze kulielewa. Unajua damu lisipotembea katika mwili itakuwa vigumu sana, utaona wengine wakisinzia. So nataka ujistress, jistress tu. Hiyo inakuwa mzuri kwa sababu ukifanya mwili hivyo, mwili unakuwa flexible. Sasa hata akili itakuwa sawa sawa na itaweza kulipokea neno la Mungu. Kwa hivyo tunaweza keti. Mungu awabariki sana. Amen. Na pia nitamshukuru pia hata mchungaji wangu, hata yeye kwa kunipa ruhusa. Mchungaji wangu ni Reverend Thuku, na wengi wanamjua kwa sababu pia yeye amekuwa mmoja wa hili kanisa. Mungu awabariki sana. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ili tuje tusikie neno lake. Na neno la Mungu wakati mwingine naona linatujia kwa njia tofauti tofauti, na hata nilikuwa nawaza nikiangalia zile siku za kale, wale watu walikuwa wanaingia katika hekalu ama tabernacle, walikuwa wanasomewa the law. Unajua the law of Moses. So walikuwa wanasomewa, na hata walikuwa wanasomewa kutoka asubuhi mpaka jioni. I think siku hizi ni sisi ambaye tumejipa shughuli sana. Tunakaa tu kidogo tunasikia tumechoka, tunataka kuondoka. Lakini wale watu walikuwa wanaketi.
Hata tunakumbuka wakati Nehemiah walijenga the wall. Tunajua Ezra alisimama na akaongea mambo mingi sana, akifunza ama akikumbushwa mambo ya roho, na tunasikia hata ilichukua I think ni the whole day or even several days wakisikia vile Mungu alikuwa anataka juu yao. Na kwa hivyo pia nami naomba siku ya leo kwa zile dakika Mungu atatupatia mahali hapa, concentrate na ili uweze kulisikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu likija linakuja likiwa na sababu. Na najua wewe ukinenewa hata mimi nanenewa. Kwa hivyo mimi sijui kile Mungu anataka tusikie siku ya leo, lakini yeye anajua kile anataka tuweze kukisikia siku ya leo. Na kwa hivyo ninaamini Mungu ataninenea na pia hata wewe atakunenea siku ya leo na tutaweza kubarikiwa. Nataka tu neno nimelipa kichwa called to be the light. Tumeitwa tuwe nuru. Tumeitwa tuwe nuru, na lile ndilo neno letu la siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atatunenea vile ambavyo anataka tukaweze kukua. Kwa hivyo tumeitwa tuwe nuru, na kila mmoja najua siku ya leo tulikuja kanisa kwa sababu kuna mwanga, kuna ile nuru, na hiyo nuru ndio ambayo ilikufanya useme kumekuwa asubuhi, kwa hivyo naweza sasa amka niende kanisani kwa sababu kuko na nuru. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba watu ambao wanatembea katika nuru, Biblia inasema ya kwamba wao hawajikwai kwa sababu wanaona mahali ambapo wanatembelea, wanaona mahali ambapo wamesimama. Kwa hivyo tunaposema kuhusu mwanga, mwanga katika pia maisha yetu ni kumaanisha yule mtu ambaye ameitwa na Kristo, kuna kitu ambacho kinatakikana kionekane ndani yake, na kile kitu ambacho kinastahili kionekane ni ule mwanga, ni ile nuru, kwa sababu tumeitwa tukiwa mwangaza mbele ya watu wengi. Tumeitwa tuwe mwangaza katika familia zetu, tuwe mwangaza katika nchi yetu, tumeitwa tuwe mwangaza hata kanisani, tumeitwa tuwe mwangaza hata mahali ambapo tunaishi, tumeitwa tuwe mwangaza. Na kwa hivyo hilo ndilo neno ambalo Mungu anataka siku ya leo tujifunze ya kwamba anataka tukue mwanga ama tumeitwa tukue nuru. Na hii ni kumaanisha ya kwamba Mungu anaposema ya kwamba nimewaita muwe nuru, ni kumaanisha kuna kitu ambacho alianzia ndani yetu ama amekifanya katika maisha yetu. Na nataka nisome neno la utangulizi katika kitabu cha Ephesians, wa Efeso 2 mstari wa 10. Wa Efeso 2 mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Huyo ni Paul ananena na kanisa la Ephesians ama la Efeso, na anasema ya kwamba kuna ile kazi ambayo Mungu, ama sisi ni kazi ya Mungu. Kuna ile kazi Mungu aliweka ndani yetu. Other versions inasema we are the workmanship. So we are workmanship of God. Na in other interpretation, the original hiyo inasema ya kwamba we are the masterpiece ama we are a poem. Na poem, mimi nikiangalia poem ni kama ile tunasema kwa Kikuyu ile feta. Ukisoma ile poem kuna kile kitu ambacho inaeleza ukisoma ile poem. Na hiyo ni kumaanisha pia wewe Mungu alipokuokoa na akakuita, kuna kile kitu ama kuna ile kazi aliweza kuanzia ndani yako. Na ile kazi ambayo alianza anataka kuona ikiweza kuendelea mbele. Ndiposa anasema we are the workmanship with him. Na kwa sababu tu wafanya kazi pamoja na yeye, ama sisi ile kazi alianza ndani yetu katika Kristo, inasema ya kwamba ili tutende matendo mema. Na sio ni matendo mema kama itatendeka mahali ambapo hakuna mwanga, na ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende naye. Kwa hivyo kuna vile Mungu alikusudia mimi na wewe tukaweze kuishi. Na nilikuwa na tafakari wakati wewe na mimi tuliokoka, manake ninaamini kila mmoja wetu hapa tumeokoka. Wakati kila mmoja ulienda ama ulihubiriwa ama ulienda pale pahali ambapo ulisikia neno na ukasema leo nimekata kauli ya kuokoka, kuna vile ambavyo ulihisi ndani yako na ukajipeana kabisa kwake Mungu, ukasema mimi nitajitoa kwake Mungu na nitamtumikia Mungu. Hata wengine wetu tulilia Wakati ambapo tulikuwa tunaokoka. Kwa sababu gani? Uliangalia hata ile kazi ambayo ilikuwa imekufuata, ukasema Mungu ni asante sababu umeniondoa, umeniokoa katika haya mambo ambayo ilikuwa imenifuata. Na kwa hivyo kila mmoja tulikuwa na ule unyenyekevu, tulikuwa na ile kuona ya kwamba Mungu ni wewe ambaye tunatamani. Na ndiposa hata Paulo mahala pengine anasema hivyo hivyo ambavyo mliweza kumpokea Kristo tuishi vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipoitwa Mungu alikufanya uwe nuru, akakufanya uwe kazi yake. Na kwa hivyo Mungu hakutaka hata mara moja uweze kutoka katika ile hali. Kwa sababu unaona ule ulimwengu ambao tunaishi, mimi naweza kuangalia niseme ni ulimwengu ambao umejaa giza. Na giza ni aina mingi. Kwa sababu unaona wengine wetu labda uko katika biashara, kuna mambo watu wanakuambia ili biashara yako isimame lazima tufanye hivi. Kwa hivyo unajikuta wewe ambaye umeokoka wakati mwingine unaregea na unarudi katika mambo ambayo inatendeka katika ulimwengu. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza what's happening. Wakati ambapo tunachagua watu wanaenda katika zile wanakuwa in politics. Tunapowachagua, tukiwachagua wanakujaga hapa kanisani. Ninajua next year hata saa hii wameanza kuingia makanisani. Tunajua wengi wanakuja kanisani, wananyenyekea sana na wanatuomba ya kwamba tuwachague ili waende wakatutumikie ama wakatumikie nchi. Na unakuta wakati mwingine mtu tumemchagua akiwa mzuri, lakini akiingia tu pale katika uongozi unashindwa huyu ni yule jamaa ambaye tulikuwa tunamjua. Kwa sababu unakuta Yesu alikuwa mtu wa kanisa, labda hata mwingine alikuwa mchungaji, mwingine aliweza kuwa alikuwa mzee wa kanisa ama kiongozi yeyote katika kanisa. Lakini unakuta yule mtu hata mambo ya Mungu inakuwa mbali na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahali ambapo ameingia. Tunaziitaga systems. Kwa sababu labda mahali ameingia amekuta vile mambo inatendeka pale, yeye anajaribu vile atajiokoa pale, lakini inakuwa gumu. Lakini swali ni je, sisi ambao tumeokoka na tumeokoka na kumaanisha itakuwa namna gani? Tutaweza kuingia katika a place of influence na tukae vile Mungu anavyotaka ndani yetu. Na wakati nilikuwa ama Mungu ananipatia huu ujumbe, nilikuwa nataka tuangalie mtu ambaye anaitwa Joseph. Na Joseph nilimwangalia vizuri sana, na nikaona kutoka kwa Joseph kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kujifunza na yeye. Ile maybe ni katika maboma zetu, maybe ni katika nchi, katika kanisa na mambo mengi kama hayo. Kwa sababu Joseph tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, hatutasoma kwa sababu ni kirefu, ni kifungu kirefu. Ukitoka chapter 39 hadi chapter 50 inaongea sana sana kuhusu huyu mtumishi wa Mungu Joseph. Na nikaangalia Joseph, nikaona Joseph wakati yeye aliuzwa na ndugu zake akapelekwa akaenda pale Egypt. Naona kijana ambaye alikuwa na uvumilivu sana na ambaye hakughairi ama hakutoka katika njia za Mungu. Tunamuona katika mambo mengi, yeye alisimama imara. Kwa mfano kama vile nimesema katika siasa, tunachagua watu wakiwa wazuri lakini wanabadilika. Lakini Joseph tunaona hata wakati alienda pale Egypt alipata hata nyadhifa kubwa sana. We are told that he was second in position. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa, lakini ile haikumfanya asahau ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, na kwa hivyo inatakikana ndani yangu nikae vile Mungu anavyotaka nikae. Kwa sababu mimi nilitolewa katika matendo ya giza, sasa niko katika matendo ya nuru. Na kwa hivyo Joseph wakati alipewa nyadhifa ile kubwa sana na ni Firauni ya kwamba aangalie vile watapata mazao na vile ataitiza mazao kwa watu walete katika ile store ambao alikuwa ameweka. Nilipokuwa nasoma Biblia naona Joseph alikuwa faithful sana, kwa sababu tunaambiwa a fifth. Sijui alikuwa anapima na nini, but a fifth ya yale mazao ndio alikuwa anabeba. Na hakuna mahali ambapo nilisikia ya kwamba kuna watu wengine walikuwa wanasema hapana, wewe hautaleta 1/5, wewe utaleta 2/5, ama wewe utaleta nini. Tunaona kila mtu aliweza kuleta, ama ile mazao iliingia katika ile store ni 1/5, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Yeye angesema kwa sababu yeye ameteuliwa pale, Na amepewa mamlaka, angekuwa anaangalia anasema, huyu ni mwisho, wacha sasa huyu nimuitize mbili, hao wengine nikiitiza mmoja, mwingine nitamuitiza mbili. Lakini yeye hakufanya hivyo, alifanya equally to all of them, kwa sababu yeye hakutaka the place of influence iweze kumbadilisha. Na mahubiri yangu hainaga imeni sana, sababu mimi tu ni mwalimu, naendelea tu hivyo. So usilale, na najua kwamba tutabarikiwa. So Joseph yeye tunaona hata kama alikuwa katika ile nyadhifa kubwa sana, haikumbadilisha. Yeye alistick ya kwamba Mungu unataka tufanye hivi, ama Farao umenipatia hizi sheria niweze kuzifuata, hivyo ndivyo ambavyo nitafanya. Hata wakati ambapo watu walikuwa wanaenda kununua vitu kwake, hakuna yule tunasikia kuna wale ambao waliitisha fedha mingi, hakuna. Wote aliwaitisha equally, kumaanisha yeye alikuwa mtu mwaminifu. Lakini kama ni siku ya leo ndio nilikuwa naangalia, kama ni mtu kama huyo saa hii achaguliwe, apewe position, na vile tunajua vile kumekuwa katika nchi yetu, mtu tu akipata position anajua sasa hapa ni wakati wangu wa kukula, ni wakati wangu sasa nijitajirishe, ni wakati wangu sasa nifanye kile ambacho sikuwa naweza kukifanya, kwa sababu sisi tumesahau sisi ni kazi ya Mungu. Tumesahau we are the workmanship. Tumesahau ya kwamba Mungu anataka tukae watu ambao wanamtetea kila mahali ambapo tunaingia. Na ndiposa unakuta wakati mwingine hao viongozi hata wakijaribu kuleta jambo lolote kanisani linashindikana kwa sababu ya vile ambavyo wamekuwa wakitenda. Na sijui sisi ambao Mungu ananena nasi siku ya leo, kwa sababu ninaamini ya kwamba kuna mahali Mungu anatuinua na kuna mahali Mungu anatupeleka. Sijui kama tutafika pale tusahau vile Mungu tulianza na yeye. Sijui kama tutaingia pale tusahau ya kwamba Mungu anataka tu remain tukiwa nuru. Kwa sababu ni Yesu akasema huwezi akisha taa alafu tena uchukue mkebe uifunike. Kwa sababu gani? Ukishaifunika haiwezi ikamulikia wale watu wako mahali pale. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka, Yesu anataka tukue taa ambayo imewekwa on a lampstand, imewekwa mahali pa juu, mahali ambapo inaonekana, mahali ambapo watu wakitizama wanasema ni kweli hawa watu wako na Mungu. Biblia inasema kuhusu Joseph, wakati kwanza alienda kwa Potiphar, tunaambiwa mambo ya Potiphar ilibadilika. Vile kulikuwa kunakaa mambo ikabadilika. Vile wale slaves walikuwa pahali pale walikuwa wanafanya kazi ikabadilika. Na tunaambiwa ya kwamba Joseph hata ndiye alipewa nyadhifa kubwa sana hata ya kuangalia mambo ya Potiphar ikabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Joseph alikuwa na Mungu. Sijui kama sisi siku ya leo Mungu akituweka mahali pale watu watasema ni kweli James ako na Mungu. Ni kweli James ako na Mungu. Kwa sababu gani? Vile tunaona mahali aliingia, tumeona mabadiliko kwa sababu amebeba Mungu. Amekata kauli ya kuwamwakilisha kama nuru. Hajaweka taa yake katika mkebe, ameiweka mahali ambapo inamulikia kila mtu. Kwa sababu gani? Wakati ambapo Mungu amekuweka mahali, anakuweka akiwa na kusudi. Nimesema leo tutajifunza na Joseph. Joseph hata kuna maneno alisema katika ni Genesis 45 I think 5. Alikuwa anasema nyinyi wakati mliuza, kwa sababu yeye aliuzwa, mlidhania nitaenda nitaabike. Mlidhania nitaenda nikufie huko Misri. Lakini wacha niwaambie ndugu zangu, hii ilikuwa mpango wa Mungu, mimi niwatangulie ili nikuwe solution kwenu. So wao walikuwa wanaona ni kama wanauza Joseph aende ataabike kule. Lakini anasema mimi nilikuja ili nikuwe msaada kwenu. Na ni kweli. Tunajua wakati kulikuwa na wakati mwingine Kiswahili ni ngumu. Kulikuwa na kiangazi kikubwa sana mpaka kukakuwa na njaa. Tunaambiwa watu hata kutoka Canaan walikuwa wanakuja Egypt. Kwa sababu pale Egypt Mungu alikuwa amepanga mpango mzuri sana kupitia Joseph kukue na utajiri mwingi ama kukue na mazao mengi. Na kwa hivyo watu wakatoka Canaan, tunaambiwa hata ndugu zake walitoka huko Canaan waende kununua chakula kule. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu ametuweka mahali tukiwa solution.
Na kwa hivyo the world inaangalia sisi kama kanisa. Na wakati mwingine unajiuliza, what is happening to the church today? Kwa sababu kitambo tunaambiwa ya kwamba kanisa ingesema kitu, labda ni katika uongozi wa serikali, na kanisa ingesikiwa sana. Lakini siku hizi unakuta kanisa hata ikiongea ama ifanye nini, ile sauti inakaa kama imedidimia. Ni kwa sababu tumekataa kukua nuru. Na Mungu ametuita tukue solution katika nchi yetu. Mungu ametuita tukue solution kwa mambo ambayo tunaona haiendi vizuri katika nchi yetu. Pia Mungu ametuita tuwe nuru hata katika maboma zetu. Kwa sababu wewe wakati uliokolewa na mimi nikaokolewa, ukapata familia, pia Mungu anataka katika ile familia yako be the light. Ya kwamba hata watoto wako wakikuangalia, mke wako akikuangalia, anaona ni kweli kuna kitu katika mtu huyu. Hata anaweza kuwa hata ni mama mzee akikuangalia, anaona kuna kitu kiko ndani yako. Najua kuna shuhuda nyingi za watu ambao wameokoka wakati ambapo wanaangalia kama ni mzee, najua wazee sana sana ndio hawaokokangi sana. So kama ni mzee, tunasikia yeye alianza kwenda kanisa kwa sababu ya bibi yake. Kwa sababu kuna kitu aliangalia akasema ni kweli huyu amebadilika. Ni kweli huyu vile anakaa ako na Mungu ndani yake. Na kwa hivyo lile jambo linavuta yule mtu anaingia katika ufalme wa Mungu. So pia Mungu ametuita tukue nuru katika maboma zetu, ya kwamba watu wakituangalia wanasema ni kweli huyu Mungu ndiye ambaye pia nasi tungetaka aje akuwe pamoja nasi. Naona Joseph alipata kibali sana kwa ndugu zake. Hata kama tunajua walimuuza, labda angelipiza kisasi aseme nyinyi kwa sababu mliniuza mimi, sitaki hata kusikia mambo yenu. Hata tunaona kuna wakati walijitetea, wakati their father died, walianza kujitetea na walidanganya by the way, kwa sababu waliona sasa baba ameenda na tumeachwa. Sasa Joseph, sisi tulimuuza, kuna vile atatufanyia. So wakaenda wakaambia Joseph, baba alisema tukae kwa amani, tukae pamoja. So walienda lakini Joseph, kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba yeye hata kama alifanyiwa yale yote, yeye hakuambia kwa sababu mliniuza ama mlinifanya, sasa mimi ni wakati wangu wa kulipiza. Hapana, yeye alielewa mwito wake ya kwamba mimi nimeitwa niwe mwana wa Mungu, nimwakilishe na nimwakilishe mahala popote ambapo nitakuwa. Na kwa hivyo Joseph akakubatia wale brother zake na wakaishi pamoja na wakaendelea kukua pamoja. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha hata sisi tuingiapo katika maboma zetu, wacha tukue nuru. Wacha watu wakituangalia wanasema ni kweli kuna Mungu ndani ya huyu mtu. Na tukitenda vile, Mungu ataendelea na kutubariki na hata kutenda mema. Pia naweza angalia niseme katika mahala pia pahala ambapo tunaishi, mahala pia tunaishi, Mungu ametuita tukue nuru mahali pale. Wakati mwingine unaingia kama plot, sijui kama huku Radless iko huku Salama iko hivyo, kwa wale ambao wana rent ama pia wale ambao wamejenga, kuna wale neighbors ambao mnakaa na wao. Kuna watu saa hii neighbor hawezi hata ingia kwake kwa sababu ya vile anamuelewa. Lakini sisi ambao tumeokoka tumeitwa ili hata mahali ambapo tunakaa tukue solution mahali pale, ya kwamba hata ma neighbors wakiingia mahali pale na kukue na mfurugano yeyote, ya kwamba wewe tunajua fulani baba fulani tukimuita katika hili jambo yeye atakuja na ataweza kutusaidia. Nikiangalia mambo kwa wale ambao wana rent, mimi nimekuwa katika hizi maplot sana, na nimekuwa nikiangalia sana sana hii inakuwaga kwa wamama, na sina shida na wamama. Wamama unakuta katika plot, badala ya wakae na amani, unakuta wanaweza fanya mambo hata unashangaa, mpaka wale ambao wameokoka, shida inakujia hapo, mpaka wale ambao wanaokoka ambao Mungu anataka wakuwe nuru katika zile maboma, ya kwamba wasaidie, unakuta hata wao badala ya kusaidia ni wao wa kusaidiwa. So Mungu atusaidie ya kwamba alituita tukue nuru. Wacha tu remain tukiwa nuru. Kuna mtu nilikuwa naangalia katika Biblia, Anaitwa Petro. Petro tunamjua sana. Petro, wa Catholic wanasema he was the first pope. So lakini Petro ndiye alikuwa the first bishop wa kanisa la Jerusalem. Na Petro hata kama alikuwa the first bishop, tunajua kuna mambo ambayo alikuwa anatenda. Tukisoma katika kitabu cha naweza soma Galatians, Wagalatia 2. Ukisoma Wagalatia 2:11, Biblia inasema hivi: lakini Kefa, huyo ni Petro, alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Huyo ni Paul anamkemea huyu Peter, kwa sababu Peter walipoenda pale kwa mataifa, tunaambiwa yeye walienda na akaanza kukula pamoja na wao. Halikuwa jambo mbaya, lakini aliposikia kina James wametoka pale Jerusalem, Peter was a Jew. So na amesikia Wayahudi wengine wamekuja, tunaambiwa ya kwamba yeye alianza kutoroka pamoja na wale wengine, wanajifanya sisi hatukuwa tunakaa na wale mataifa, hatukuwa tunakula pamoja na wao. Lakini Paul alipoona vile wana behave, yeye tunaambiwa ya kwamba alikemea Petro akawaambia, sasa wewe ni Myahudi na yale mambo ambayo mataifa wanafanya wewe pia unayafanya. Inabidi sababu wewe ni Myahudi, funza yale mambo ambayo Wayahudi ama mtu ambaye ameokoka anastahili kuyafanya. Na hata mataifa wafunzeni ya kwamba mtu akiokoka hivi ndivyo mambo inakaa. Lakini si kumaanisha ati ya kwamba mimi nimeokoka nikiingia kwa mataifa nakaa kama mataifa. Hata hakuna tofauti. Tunastahili kukua na utofauti ya kwamba yule ambaye ameokoka kuna tofauti ambao unaonekana. Mimi area yangu ni evangelism. Na katika Injili huwezi niambia nitaweza kufikia watu na mimi mwenyewe mambo ambayo ninayatenda ni kinyume na vile ambavyo ama natenda pamoja na vile mataifa wanafanya. Hata ndiposa Paulo akauliza mahali, wewe unaambia watu wasiasi, wewe huwa unaasi. Wewe unaambia watu wasifanye usherati, wewe unafanya usherati. Wewe ambaye unaambia watu wasiibe, unaiba. Kwa sababu kama umeokoka lazima ukue na msimamo, lazima tuwe na msimamo. Na hiyo ni kumaanisha kwa sababu Mungu ametuita tuwe kazi yake pale ambapo tunaishi. Wacha tusikue kama Kefa ambaye anajifanya wakati mwingine yeye ameokoka, wakati mwingine yeye hajaokoka, ama anakaa pamoja na mataifa. Wacha tukue watu ambao wako na msimamo mmoja, na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Tukiangalia vijana wetu, Mungu pia ameita vijana wakuwe mwanga mahala popote ambapo wapo, wakuwe mwanga kwa mambo ambayo wanayatenda. Siku hizi tunajua ya kwamba ulimwengu umebebwa sana, ama vijana wamebebwa sana na ulimwengu. Kuna mambo mengi sana inatendeka katika ulimwengu na inawabeba sana. Na Mungu, Biblia inasema, Paul akiongea na Timothy, that is 1 Timothy 4:12, akaambia Timothy, wewe nataka ukuwe mfano mzuri kwa vile unaongea, tabia yako, katika mambo ya utakatifu, katika mambo ya usafi, katika mambo ya upendo, nataka ukue kielelezo kizuri. Siku hizi ukiingia katika mitandao, Na asubuhi tulikuwa tunafunzwa mambo ambayo imeiba watu wengi sana ni mitandao. Na unakuta watu wengi wako tu katika mitandao na yale mambo ambayo wanaona pale si mambo mazuri. Na unakuta vijana, unakuta yale mambo wanaweka kwa TikTok, mambo wanaweka their status, si mambo ambayo inaweza mtukuza Mungu. Sio mambo ambayo Mungu anaweza sema huyu ni mwana wangu, huyu ni mtoto wangu. Kwa sababu matendo ambayo inatendeka pale si matendo ya mwanga. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alitutoa. Ukisoma katika ni Ephesians, I think ni Ephesians chapter 5 verse 8. Inasema tulitolewa katika mambo ya giza. Hivyo ndivyo ambavyo maisha yetu ilikuwa. Tulikuwa katika giza na sasa Mungu ametuleta katika mwanga. Na sababu Mungu ametuleta katika mwanga, Biblia inaendelea na kusema ya kwamba tunastahili tuwe na matunda ambayo inaonyesha ile nuru. Kwa hivyo wacha tukue watu ambao wako na matunda mazuri. Nikinenea vijana, tunaona nani Joseph. Joseph tunaambia he was 17 years na ni kijana ambaye alikuwa barubaru mtanashati. Na yule kijana tunajua yale mambo ambayo ilimkumba. Na yeye tunaambiwa ya kwamba kwa sababu ya Mungu alisema yeye hataacha. Na tunajua kilichotendeka baadaye ni kwamba aliweza kufungwa gerezani. Lakini ile ya kufungwa gerezani haikumfanya ajute aseme, oh, sasa mimi nimesingiziwa, nimeambiwa nimefanya, nimefanya na mimi sijafanya. Yeye alikubali na akakaa pale gerezani. Na tunaambiwa ya kwamba Mungu alitumia njia nyingi sana za kuweza kumtoa mahali pale. Hata kama labda ni Mungu alifanya, hata wale watu walikuwa wanashughulikia mfalme wakamatwe na wawekwe ndani. Na pia Mungu akafanya wale watu wakuwe na ndoto. Na tunaambiwa kwamba Joseph ndiye ambaye alitafsiri zile ndoto na ikatendeka vile ambavyo alikuwa amesema. Na pia kwa sababu Mungu alikuwa juu ya Joseph, akafanya pia tena wakati hao wametoka, naye mfalme apate ndoto. Na akatafuta watu wa kutafsiri zile ndoto, kukakosekana. Lakini yule one of the cup bearer ama yule ambaye aliachwa akasema, nimekumbuka na ni makosa yangu kubwa sana, kwa sababu yule kijana alikuwa ameniambia nimkumbuke nikitoka hapa gerezani. Na kwa hivyo ikafika wakati sasa akaambia mfalme, kule gerezani kuna kijana na huyo yeye anatafsiri ndoto, na vile anatafsiri hivyo ndivyo inakuwa. Na kwa hivyo Joseph akaitwa na akakuja kwake mfalme na akapatia ile akamfafanulia ile maono ambayo alikuwa ameona. Na hiyo ndio ilifanya Joseph akuwe amewekwa supervisor wa mambo makubwa sana, kwa sababu aliambia Firauni kutakuwa na wakati wa mavuno na pia kutakuwa na wakati ambapo hakuna mavuno. Kwa hivyo wakati wa mavuno jiandae. So nataka kumaanisha nini? Ya kwamba tunapokaa katika nuru, wakati mwingine huwa tunapitia magumu. Wakati mwingine utakataliwa. Kwa mfano katika kazi, unaweza kuwa watu wanahongana, sijui mfanye nini, lakini wewe unasema hapana, mimi sitaki nikuwe mtu wa hongo. Na kwa hivyo inakuwa kazi gumu sana kwako. Unajiuliza sasa hapa nitafanya namna gani? Lakini niko na neno lako siku ya leo. Kama vile Mungu alimkumbuka Joseph kwa sababu hakughairi ama hakuenenda kwa njia ambayo haifai, hata wewe Mungu atakukumbuka. Yaweza kuwa ni pale ambapo umeajiriwa, unashindwa sasa hapa itakaa namna gani? Vile watu ambao wanafanya mahali hapa, mambo ambayo wanatenda si mambo ambayo inamtukuza Mungu, nitafanya namna gani? Nataka nikuambie, God is coming and is bringing an answer. Mungu ataleta jibu katika mahali ambapo umeajiriwa, na Mungu atafanya nuru yako iweze kuangaa, na nuru yako ikiangaa, jina la Mungu litazidi na kuinuliwa. Kwa hivyo tusiogopeshwe na yale mambo ambayo tunakutana naye, kwa sababu wakati mwingine unaweza jiuliza, niko mahali hapa lakini yale mambo inatendeka mimi hainifurahishi. Yale mambo ambayo inatendeka hapa haipatii Mungu utukufu. Kwa hivyo tutafanya namna gani? Nakwambia kuna jawabu ambalo Mungu atalileta, ila tu kama tutaremain tukiwa waaminifu. Nikimalizia nasema ya kwamba sisi tumefanywa tukue nuru katika ulimwengu. Na nishikanishe na pia maneno Yesu alisema ya kwamba nimewaita mkuwe nuru ya ulimwengu Na pia mkuwe chumvi ya ulimwengu. Hii ni kumaanisha nini? Sisi ambayo tumeokoka, Mungu anataka tukue jawabu katika maboma zetu, tukue jawabu katika kazi zetu, tukue jawabu katika familia zetu. Na tutakuwa namna gani? Ni utu wakati ambapo tutajielewa sisi ni chumvi. Na ikiwa chumvi, tunaambiwa kwamba ile chumvi mzuri hiyo haitupwi, lakini ile baya ndio ambayo inatupwa. Na kwa hivyo sisi ni chumvi ambayo iko na msaada ndani yake. Tunajua chumvi inatumikaka kwa mambo mengi. Kitambo nilikuwa naona inatumika katika preservation. Kwa hivyo wakati ambapo tuko na matendo mazuri, tuta preserve our families, tuta preserve our church, tuta preserve kanisa, tuta preserve hata nchi yetu, kwa sababu sisi ni chumvi ambayo iko na ladha. Pia tukiwa chumvi tutaweza kufanya mambo ikuwe revived. Kama vile tunaona wakati Joseph ama ni Jacob. Jacob wakati alimuona Joseph ama aliposikia kwamba Joseph ako uhai, tunaambiwa kwamba alikuwa revived, akapata nguvu nyingine. Kwa hivyo hata sisi tutafanya mambo yetu ikuwe na nguvu nyingine mpya, tutafanya mambo yetu iweze kuendelea mbele na Mungu ataendelea na kujitukuza. Na niseme tu mambo matatu nikimaliza ambayo itatufanya tukaweze kuremain tukiwa mwanga. La kwanza ni kama vile pia nimesikia ndugu yetu akiongoza hapa Van Veen, kwamba tukiwa tunataka kuwa mwanga lazima tukuwe na neno la Mungu ndani yetu. Sababu tunapokosa neno la Mungu then we are empty. Ni kama tunakaa kama taa haina mafuta ndani yake. Lakini tukiwa na neno ndani ya Mungu, ndani yetu, neno la Mungu, lile neno litatufanya tuweze kuangaa. Na pia jambo la pili ni maombi. Kwa sababu mtu ambaye ameokoka lazima pia ukuwe mwombaji. Wakati mwingine huwa tunajikuta katika majaribu. Na hata I think that's why Jesus alikuwa anaambia the apostles ama the disciples waombe hata kama ni 1 hour, wakae wakiomba. Kwa sababu nini? Tusipoomba tunaingia katika majaribu. Kwa hivyo tunatakikana tuwe watu waombaji, na hili neno la Mungu ama katika maisha ambayo tunaishi, katika ulimwengu ambao tunaishi, umechanganyika na watu wengi waovu nini, kuna mambo mengi, lakini tukiwa waombaji Mungu atatupa hekima ya vile ambavyo tutaweza kuishi na wale watu. Na jambo la mwisho ni kuwa na Roho wa Mungu, the Holy Spirit. Na Roho wa Mungu huwa tunamfananisha na oil. Na oil ama niseme kama mafuta. Usipoweka mafuta kwa taa, ile taa tunajua inazimika. Tunakumbuka the 10 maidens. Tunaambiwa kulikuwa na watano, the five foolish na the five clever one. Tunaambiwa wale watano walibeba the extra oil. Na extra oil mimi nikiangalia naona ni kwamba walikuwa na Roho wa Mungu. Hiyo ni kumaanisha nini? Roho wa Mungu aliwasaidia kujua wakati the master alikuwa anaingia. Kwa hivyo hata sisi watu wa Salama, kama tunataka nuru yetu iendelee na kuangaa, lazima tutamani kwamba Roho wa Mungu akuwe juu yetu. Roho wa Mungu atujae, na anapotujaa mataa zetu zitakaa zikiwa zinaangaa. Naye Mungu utukufu wake utaendelea na kuonekana. Kwa sababu nikimalizia, Mungu anataka ile kazi ambayo alianza ndani yako, hiyo kazi iendelee na kumletea utukufu, kwa sababu hakuna kitu kingine Mungu anataka. Anataka tu wewe na mimi nimtukuze kwa jinsi ambavyo ninakaa, nimtukuze mahali nafanya kazi, nimtukuze katika ujana wangu, nimtukuze nikiwa mzee, nimtukuze nikiwa mama. That's only what God wants in our lives. Ya kwamba in everything that we do tukaweze kumtukuza Mungu wetu. Mungu awabariki sana na mkaribisha baba mchungaji ili aweze kumalizia. Karibu.
Amen. Basi natumai kila mtu amesikia vile Mungu alikuwa anataka tusikie siku ya leo. Hiyo neno ya siku ya leo nikiiweka in one package, naweza kusema Mungu anataka tuwe watu watakatifu, holy people.
Kwa maana Mungu, mtu ambaye ni mtakatifu atajitokeza anywhere na aonekane. Na ukiwa mtakatifu, hata bila kuuliza watu, mtu anakuja anakuuliza, kwani wewe unakuwa mtu wa kanisa? Au kwani wewe unakuwa umeokoka? Kitu kama hicho. Ni kwa nini? Kwa sababu yale mambo ambayo wengine wanafanya wewe hauyafanyi. Wewe umekaa na utakatifu wako na umekuwa taa. Mahali unafanya kazi unakuwa taa. Kama nikichukua mfano mzuri ni kwamba mimi nimeajiri watu kazini, na pia nimeajiri mpaka nimeajiri wavulana, nimeajiri wasichana. Lakini nikiongea na watu na huko nje nasikianga kama director ni amani, akiajiri msichana kuna mambo wanataka waongee zingine ni za kando ambazo sio za hiyo biashara. Lakini wale ambao nimeajiri wanaweza kunitolea ushuhuda ati kwamba huyo ameokoka. Na hiyo ndio inatakikana. Kwa maana kile utafanya labda ni wewe tu utakijua na yule ambaye mlikuwa na yeye, wengine hawatajua. Lakini mwisho wa mambo ni kwamba haukuonyesha mwangaza katika maisha yako. Mungu akiwa juu mbinguni anakuona haukuonyesha mwangaza. Na unajua wakati mwingi tunaficha binadamu wenzetu, ndio hatutaki watuone, tunaogopa. By the way, unajua tunaogopa binadamu kuliko Mungu. Ati ukiona yule ni mtu fulani anakuja na kuna kitu ulikuwa unataka kufanya, utasema hivi fulani anakuja, unawacha. Lakini Mungu ambaye anasema mimi naweza kuharibu roho na niharibu mwili, hatumuogopi. Hilo neno wacheni iwe changamoto kwetu, ati kwamba sisi ndio nuru, ndio taa ya hapa ulimwengu. Bila sisi dunia haina tumaini. Dunia haina tumaini. In fact, wale watu ambao hawajui Mungu wanaweka tumaini yetu na kuona kwamba kuna watu wanajiita Wakristo na mienendo yao iko hivi. Kwa hivyo tunawaweka tumaini. Kuna jambo wanaweza kufanya ili na wao wakuwe na tumaini. Kwa maana mtu hajaokoka anaishi maisha ya kubahatisha. Na kila mtu katika roho yake, aidha ni mtu aina gani, huwa anasema wakati nitakuwa nikikufa ndio nitaokoka. Hiyo ndio kawaida. Wakati nitakuwa karibu kukufa nione sasa kifo ndicho hiki, ndio nitamkaribia Mungu, ndio nitamkubali Mungu. Lakini unajua Mungu ndio anapeana nafasi ya wokovu. Mungu ndio anasema utaokoka kwa sababu nimekupea muda wa kuishi. Accidents zinafanyika, kuna wale wanakufa hapo hapo. Unajua kuna vile unaweza kuongwa kichwa, uzirai tu mara moja na baadaye hata ukufe, ikuwe ni process ya kukufa. Utatubu wakati gani? Na unajua ni lazima ukiri na mdomo wako. Biblia ndivyo inatuambia katika Warumi, ndivyo inatuambia lazima tukiri na mdomo wetu na tuamini katika roho yetu. Lakini pale umekufa tu peke yako, na nani atakubali? Hata kama ni wewe umetoa sheria zako na hazifuati, utakubali mtu kama huyo? Je, naye Mungu atakubali? Kwa hivyo wakati huu ndio wakati mzuri wa kutembea na nuru na kumjua Mungu. Na kwa sababu tumehubiriwa, sitaki kuongeza sana, wacheni tusimame ndio tuweze kufunga ibada ya siku ya leo. Kwanza na tumechoka, tunasimama pole pole. Hey.
Mimi huwa napenda kusimama haraka. Mnaonaga nikiitwa vile natokanga pale, si ndio? Hivyo ndivyo tulikuwa na masomo ya kukua active, si ndio? Hiyo isipotelee tu kwa maji, tukue just active, si ndio? Tupigie ndugu wetu makofi mazuri kwa sababu ya kutuhubiria vizuri. Amen. Ubarikiwe sana kwa ajili ya hiyo neno, ndio ilikuwa neno ya siku ya leo. Na ukienda apeleke nini? Salamu. Kwa hivyo wewe na mke wako mpeleke salamu zetu Kiganjo, kwa kanisa ya Kiganjo. Tunawapenda hiyo kanisa. Na ninaona kama siku moja tutakuwa na ibada moja, kanisa ya Kiganjo na kanisa ya Salama. Hiyo alafu tujuane. Na vijana wetu muko? Vijana? Muko eh? Muwe na uzoefu wa kutembea huko. Wasichana na wavulana, si ndio? Tupate hiyo a good fellowship. Sio tu sisi wazee tukitembea huko tutarudi tu vile tulienda. Hata wamama. Lakini kijana anaweza enda huko na atoke na faida. Msichana anaweza enda huko atoke na faida. Na ni vizuri wakati tunaenda nyumba ya Mungu, mahali watu wameokoka. Hapana tafuta wasichana na huko au wavulana na huko, hapana, utakuwa na shida. Tafuta kwa nyumba ya Mungu na utaishi maisha mazuri. Unajua hakuna ile ndoa 100%, lakini mtu anaongeleshwa na Roho wa Mungu. Si saa hii tumeambiwa tukue nuru. Imagine kama bwana yako hakuwa anaenda na njia za nuru, saa hii amerudishwa. Kama mke wako hakuwa anaenda na njia za nuru, saa hii amerudishwa. Lakini mtu wa huko nje atasikia namna gani ati atembee na nuru? Kuna kitu kama hiyo. So kila wakati ni shida. So wakati huu ni wakati mwema wa kuweza kuuliza kama kuna mtu anataka kuokoka, anionyeshe kwa ishara ya mkono wake. Kama uko hapo unataka kuokoka, hii ndio wakati wako, huu ndio wakati wako wa kuokoka. Kuna? Hakuna. Kuna mtu ajisikii mzuri katika mwili wake? Nguvu za Bwana ziko hapa, mahali wawili watatu wanakutana, uwepo wa Mungu uko pale. Na mambo mengine tunayafanya kwa imani. Na usijali kama uliombewa wakati mwingine haukupona. Mungu anasema huu ndio wakati. Amen. Basi amen. Tutaomba juu ya hiyo. Basi wacheni tuombe. Baba wetu, tunakushukuru adhuhuri ya leo, mfalme wa ajabu, kwa maana wewe ni Mungu. Tunanyenyekea mbele zako, kwa maana siku ya leo mfalme umetulisha, na mfalme tumesikia kweli neno lako likitujenga, ati kwamba tutembee kama watu weko na nuru, kwa maana Kristo ndio nuru yetu, Roho Mtakatifu ndio nuru yetu ambaye anaishi katika roho zetu, ndio msaidizi wetu ambao anatuwezesha tutembee katika nuru. Na mfalme wa ajabu, neno lako linasema sio kwa nguvu zetu na sio kwa uweza wetu, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunajua Mungu wa rehema, hakuna kile kitu ambacho ni kigumu kwako. Hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa Mungu. Mambo yanaweza kuwa mazito kwetu, lakini kwako hakuna kitu ambacho hauwezi. Kwa hivyo mfalme, utatusaidia kutembea na nuru yako. Bariki mtumishi wako mfalme kwa ajili ya hilo neno la hekima. Mpake mafuta ya Roho Mtakatifu akazidi kuneemika kuliita jina lako, hata na kusoma neno lako na kuweza kuhubiri hata na zaidi. Ni asante Bwana, bariki mke wake, Na uwadumishe na upendo ambao unatoka kwako. Wakati huu, mfalme wa ajabu, ninaleta Mama Ima mbele zako Mungu, ukaweza kumgusa. Ninatuma neno la uponyaji kwa mwili wake, na ninakemea maradhi yote katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba mfalme kufunguliwa kwake, ili mfalme akawa huru kutokana na maradhi na magonjwa. Nimemuitishia uponyaji sasa, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, kuna wengine hawakuinua mikono yao, miili yao Bwana hawajisikii vizuri, hata wao ninawaitishia uponyaji ambao unatoka kwako. Waguze mfalme wa ajabu, na uwaponye na uwaondolee maradhi yote na magonjwa yote. Mungu wa rehema, ninaombea kila mmoja aliye hapa, huruma zako zikawa juu yetu. Mkono wako mfalme wa ajabu ukaguza kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, ukawafungulia milango ya mambo ambayo wanatenda katika maisha yao, ili mfalme wa ajabu wakazidi kunawiri na kunawiri. Mfalme wa ajabu, ni asante mfalme, kwa maana utakuwa pamoja na wao. Na wiki hii tunaitangaza ni wiki ya baraka. Tunatangaza ni wiki mfalme ya kufunguliwa milango. Tunatangaza ni wiki ya kuendelea, kwa maana mfalme wa ajabu umenena nasi, na Mungu wetu tunajua unatupenda na utatubariki. Utatubariki wiki hii mfalme wa ajabu. Mambo yatabadilika. Jumapili mfalme tutatoa ushuhuda ati kwamba umetutendea hii na umetutendea hii. Baba, tunafurahi wakati unatukumbuka. Baba, tunafurahi wakati unatubariki. Mungu wa ajabu, jitukuze Baba kwa kujionyesha na nguvu ndani ya maisha yetu. Ni asante Bwana. Ni asante Mungu. Ni asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Ni asante kwa mwanzo mwema. Wale wote ambao wamehusika mahali hapa Bwana wabariki, uwatendee mema. Pasta mahali yuko mfalme wa ajabu, Baba muguze na umbariki na umtendee mema. Tukienda kufungukana, mfalme wa ajabu, kuwa pamoja nasi. Tuongoze, tuongoze katika hatua zetu zote, katika maisha yetu, na ulinzi wako Bwana uwe pamoja nasi. Utuondolee nguvu za shetani katika maisha yetu Bwana, na utuweke huru. Baba, tunataka kuona ushindi katika maisha yetu, na tutaona hiyo kwa maana sisi ni watoto wako waliozaliwa kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Ni asante Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Basi usalimie yule aliye karibu nawe, na Mungu awabariki na muenende na amani ya Bwana. Na tukumbuke dada wetu yuko hospitali hajatoka, Mrs. Mbugua. Wale wataweza kwenda kumuona wanaweza kwenda kumtembelea.
How are you? All good? I love you. Okay. So tell people bye.
Sawa. Ambia watu bye. Ambia watu bye. Yes. Say bye. Say bye. Ah, siko live kwa YouTube FB. Ambia watu bye. Eh? Mimi naenda. Tuko ndani. Kuna waimbaji. Wanasema nataka kuwa kama wewe unaimba.
Ah, wako wapi? Yes. Salama sana, uko salama? Karibu sana. Kazi iko aje? Hata sisi tuko na salama. Tunasukuma kazi tuna maisha. Ndio hivyo. Karibu sana.
Mambo itakuwa
Hivyo. Lazima tujikaze kwa sababu ya tunaendelea. Karibu sana. Tucheze mpira. Mambo safi. Unaimba? Unataka kuimba? Unacheza chombo? Unacheza chombo? Gani? Drum. Huwa unacheza? Hujui sana lakini unajaribu. Oh, sasa utakuwa unakuja kufanya mazoezi na sisi Sunday. Sasa ukituna kwa mazoezi unakuja pale sasa unajifunza polepole tu hiyo drum hapo hivi kabisa, ndio? Si sawa? Unaitwa Good Luck. Good luck, tutaimba pamoja, tucheze chombo pamoja, si ndio? Haya. Sunday tutakuwa tunakutana. Leo hatukutani kwa sababu tuko na mambo, kwa sababu tuko na hizi games, lakini next Sunday tutakutana. Sasa
Oh, nashindwa who gave me him? No. No, sir.